Moja tutengeneze familia. Nasikia? Yeah. Huwezi sema. Utakuja kutupiga huko na vile mimi ni mpole. Sijui kupigana. Sasa hizi nini hizi miguu zangu mmesema zinakaa za ndege zitavunjwa. Eh? We, mimi sitakangi mambo mingi. Hmm? Hatutaki mambo mob. Tunataka tu a cool thing, something very nice and watu wachache. Ni mtaambiwa mtakuja kunipiga. Mimi sitaki kupigwa. Mboka, wewe endelea kufikiria ni mboka, it's okay. Mboka, it's well and good. Ya mwane mama. Kumbe uli uyeto sisi wakale tuko exactly. Ni serious, I thought ilikuwa jokes. Hmm? Queen Super.
Harusi tunayo, hata wakienda kwa mganga atakusikia wivu, lazima tuende five star. Kwani ni kesho? Ai,
Nasikia tuaja kufungua tia gasi.
Nasikia matako umeweka pampani, mimi mwenyewe nashangaa. Hebu geuka mimi mwanzo nikakuone.
Mimi mwenyewe nashangaa matako zangu na vile ni nzuri ni za kapapas vipi?
Wacha hivyo, mimi mpaka nakununulia Huggies ukija Nairobi. Huggies bei ya kwangu mimi mwenyewe nitachukua.
Sasa tuvae vizuri.
Unajua, acha nikwambie, watu wengine ni washamba because they don't know the cost of that dress. Unanielewa? Angalieni wazungu ambazo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tafuta kwanza mke. Ukishapata sasa ndio sasa unafikiria kuoa. Tafuta kwanza jiko.
Wapi tunaenda dinner? Juu ya time.
Eh, mapenzi. Eh, mapenzi. Eh, mapenzi yeye.
Eh, walai.
Wambie nampenda. Wambie kweli nampenda yoyo. Titi titi. Utaniwekea hiyo ngoma.
Auka,
Hiyo speaker kuna.
mimi nakuja na mbabas. Nakuja na mbaba za huko.
We wamama wa majuu hebu mnifollow. We kama uko Kenya don't follow me. Wamama wa majuu hebu mnifollow mbio mbio.
Hauna nyota. Wamesema hauna nyota.
Huyu ni mdem by the way.
Halo.
Mbona wanasema
Wamama wa majuu mnifollow. Ndio hiyo wamama wa majuu wananifollow. Lakini kipata kama wewe si mama wa majuu na unanifollow nitakublock.
Akiweka tu flag ya majuna ako Kayole.
Hey, nitajam na iko. Wamama wa majuu, hebu unifollow mbio mbio. Nyinyi nyote nataka kuwa nini? A meeting na nyinyi.
But huyu dem sio mama.
Mnifollow wamama wa majuu wote.
We, huyu dem sio mama, huyu ni msichana.
Mimi siwezi lia we mtandao wewe huna nyota ya mapenzi.
But hapana. Huyu dem sio mama, ni msichana.
Wewe huna nyota ya mapenzi.
Mimi na mbaba buda.
Ah, small wewe usinifollow. Small sitaki mchezo.
Ni kama nimekuambia nakupenda alafu niambia sawa.
Wamama wa majuu mnifollow nipike mia.
Ah, si nilikuwa nikuwekee na
Na wataka tuongee after this.
No, namwambia na msho
Ai.
Wacha niambie Coastal Palm we.
nimwambia
Wacha niambie.
namwambia nampenda alafu anasema sawa. Be sure.
Uongo.
Ay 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 ay.
Eh, rudia tena, hebu ulize tena, ask again.
Ay ay.
Moja tutengeneze familia. Nasikia? Yeah. Huwezi sema. Utakuja kutupiga huko na vile mimi ni mpole. Sijui kupigana. Sasa hizi nini hizi miguu zangu mmesema zinakaa za ndege zitavunjwa. Eh? We, mimi sitakangi mambo mingi. Hmm? Hatutaki mambo mob. Tunataka tu a cool thing, something very nice and watu wachache. Ni mtaambiwa mtakuja kunipiga. Mimi sitaki kupigwa. Mboka, wewe endelea kufikiria ni mboka, it's okay. Mboka, it's well and good. Ya mwane mama. Kumbe uli uyeto sisi wakale tuko exactly. Ni serious, I thought ilikuwa jokes.
Queen Super.
Harusi tunayo, hata wakienda kwa mganga atakusikia wivu, lazima tuende five star. Kwani ni kesho? Ai,
Nasikia tuaja kufungua tia gasi.
Nasikia matako umeweka pampani, mimi mwenyewe nashangaa. Hebu geuka mimi mwanzo nikakuone.
Mimi mwenyewe nashangaa matako zangu na vile ni nzuri, ni za kapapas vipi?
Wacha hivyo, mimi mpaka nakununulia Huggies ukija Nairobi. Huggies bei ya kwangu mimi mwenyewe nitachukua.
Sasa tuvae vizuri.
Unajua, acha nikwambie, watu wengine ni washamba because they don't know the cost of that dress. Unanielewa? Angalieni wazungu ambazo nguo ambazo wananunua. Sasa mkianza kusema oh, si smart, kujeni na zenu basi mbandike hapo mvalie. Ah, aki watu.
Wachana na wao. Uzuri mi sijalingi watu by the way. Es sind sehr viel Bela.
Ati
Sasa
Eh, anasema nini? Sawa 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 sawa, kongoi kongoi.
Kongoi missing.
Haya.
Sawa, wacheni sitende tukule.
Mjienjoy.
Huyu dem ako na nini?
Queen.
Ati huyu dem ako na wasiwasi.
Queen.
Mimi niko na wasiwasi hivi ndo mimi ukaa ni vile unijui. Sasa mimi niko na wasiwasi wa nini?
Yeah, who is this calling me 20 times? Yeah.
Suwa block. Babe. Ai, wanakusumbua.
Not like 20.
Dinner time tunaenda kukula tu. Watu waache kusumbua na simu ama tuweke plane mode.
Shamaliza. Si twende.
Nitoe nini nini? Nitatoa la guys, wacheni tutaingia nini tukiwa kwa restaurant, si ndio? Si ndio nyinyi watu? Let me charge this. Breakfast weka kuna baridi. Napenda sana, asante.
Maber. Wacha jamani.
Che.
Askofu, hiyo siku uachie mtandao box. Amesema ako na lion 10.
Mimi box yangu ipo. Nisipopata hiyo box manze mimi navuruga harusi.
Yaani saizi Don ashakula ugali na weo, wengine wakienda dina Masai Mara. Hii maisha hii.
Ai. Wololo.
Don, Don.
Yeah.
Isemuro bono.
Sema.
Bono isemuro.
Don osechamo kuon gi bo.
Ah, nitiere nitiere nini moro ma nitiere omena moro manodong' lunch.
Kuon gi mo.
Nyinyi watu hatuwezi ingia restaurant na nini na kelele juu ni ndogo, alafu kuna watu already wanakula dinner. So
Haya,
Ni sawa. Au angalia hiyo stuff alafu niambie sasa.
Ambia watu ambia watu hii harusi ni yetu.
Hauko online.
Sasa watulie. Actually pigeni kelele tutalipa.
Sikia Mwiti ati mko na time ya kwenda Masai Mara na lakini si kwa wazazi. Mwiti anakuanga na makasiriko.
Don Gray hauna nyota ya majuu. Hauna nyota. Hauna nyota. Don Gray hauna nyota ya majuu. Nyota yako ni ya Kayole. Don, huu mwaka lazima upate mtu wa majuu. Na kuombea ndugu yangu.
Huu mwaka eh. Huu mwaka lazima nipate mama kutoka majuu. Huu mwaka eh. Huu mwaka oh.
Don Gray niko na hari, si unichukue tu.
Ah, walai na pesa yenye natosha ama ni kidogo sana?
Tunatafuta. Tatumia yako.
I mean, that should be good, right?
Ah. Ati Don the first. Ya wauli ya.
I like that.
Hey, TikTok. TikTok will kill me.
Donald sana. You be done the first. Yeah, lakini Don pia lakini.
Hey.
Namwona mtandao anakuwa msoto, mtandao unakuwa msoto.
Eh, ni shida tu, lakini Mungu atanikumbuka tu. Sio kama tufunge harusi basi tuanze mboka.
Wewe uko na mbaba.
Ni sawa tu kama kuna do wai kula sema.
Mimi sina do, tunatumia zako.
Kila na kufollow back basi, alafu na come inbox, sawa?
Mimi ukam inbox yangu.
Just follow back, usiniabishe hapa, just follow back na kuja inbox. Wewe umeniita. Si umesema mimi ni msoto, sasa mimi nakuja unisaidie.
Don Gray huwezi kosa wa jamani. Nimekosa jamani. Nimekosa.
Ah, wewe star ulilenga juzi wewe star. Na sisi tulishafunga harusi yetu.
Harusi yako na nani?
Ah, dada rada, unanidai ama?
Ah, how are you?
Well, listen, I'm fine. Wewe cheki niko sawa nani? Claire, what's her name? Wait, Claire, come inbox.
Mtandao kesho Tuesday tuko na couple quickfire ya Janabi na Mrs. Janabi, wakuja watueleze walipatana wapi. Very interesting compatibility test question, so you guys don't need to miss.
I'm gonna be on the box.
Hapo kwa live yangu all the way from Masai Mara.
I'm gonna be on the box.
Sasa msikose.
Auka, why are you not online yao?
Don Gray, I get online when I want. Aya, nitumie hapa kwa DM ya TikTok.
Sasa Janabi atajua kutumia hizi vitu.
Oh, hebu nijaribu okay.
So hii ndoa lazima iwake. Saa ngapi? Itakuwa saa 2 kutoka 7 p.m. Kenyan time. Then Friday ni harusi bado hapo kwangu.
Mtandao toka tunaona.
Oh, yes. Wenye tulieni. Acheni na rais.
No, nimeiona.
In the meantime watu 1.8 ni follow.
So Claire nakuja inbox ama umeamuaje?
Wacha nikufollow lakini sitakuja inbox.
Na hapa mimi ndo nakam.
Leo umesema uko na area na nini?
Ah, wewe tulia, Claire ashanidai.
Mi tu niko na haria na mafurumbanya, that's all.
Uko na mafur?
Wewe, don't enda kwa profile, enda kwa profile Buddha. You want to be disappointed. We Claire follow back. Claire follow back.
Mtandao. Nyash go nyash nyash go.
We
Nyash go kill mtandao no.
huyu dem anakaa. We, nani Claire? Claire sikiza.
Mm.
Have you seen the inbox? Nimekutumia di namba.
Ah, mimi sipeanangi namba yangu TikTok.
Mimi sijaisha yako, mimi kwa yangu. Ukitaka utapiga simu. We Gray, enda kwa profile picture. Oh my goodness. Ah, Gray ameenda kuona.
Amebeba. Ah, mimi sijaenda, mimi niko hapa.
Baba kwa majuu.
Don Gray, naomba ukienda chai yangu uanguke huko.
Hey, Claire follow back, Claire follow back. We Claire follow back basi.
I did.
Yeah.
I did.
There you go. Claire utasupport show 10,000.
I did sure.
No, kulisho ndakuandikia no.
We mtandao ni kujenge hiyo posta sahi unifanyie mambo za cabbage eh?
Fanya Claire atalipa. Cheki hiyo show tushasikizana.
Ebu nilipa nikupostie.
Nikulipe mimi?
Mm.
Ah, acha hiyo we Claire. Hebu let me see again. Claire, that's you, right? I mean, uko na acha tuone tena.
Kwa toka chai yangu.
You can support the show. Come on.
No, you need to pay me.
No. So no, honest, listen. See that 100,000. See, it's not mine. It's given to me by TikTokers. Come on, Claire. So ni come inbox. Ona, nikuja inbox ni explain to you.
We nilipe kwanza. In the meantime, watu 1.6 nilikuwa nimefika 500.
Ang'o midwaro e maisha nyawadu? To ngima Nyasaye ema pango.
When I PA, you know what? I'm gonna ignore you now.
Wuondre mineno mbele ni osiepa.
Wait, what?
Ambia mtandao anilipe kwanza pesa zangu ndio alipe wengine.
Wait, nini? Nalipa nani?
Pie Waketi.
Sikia ulikuwa na madeni.
Grey Chorea.
Pie Waketi uko na deni ya Pie Waketi.
We dada, ilikuwa nakulipia pesa ngapi? Huyu demu hufuata kila mahali yani. Akisemaga hizi vitu zake. We, nani alikuwa judge Kate? Who are the judges on that? Hiyo show ulinidansia usiku mzima. Na ilikuwa wapi? Was it private?
Huko ni wapi kurembo hivyo ni kurembo.
Masai Mara.
Mulifanya inbox mtandao.
Mimi sielewi mdema sasa imetoka nini? You know, Kenya TikTok Got Talent this edition ya watu wa Gulf. So tena mimi siwezi.
Enda ukalipe madeni za wenyewe mtandao.
Sina tabia ya mtu.
Second chance pia alinikata.
Sami, yeah.
Mimi nimepanda na sijui.
So who are the judges?
Hi.
Eh,
Hi everyone.
hi everyone to you too.
Ah, kwenda huko Don Gray, mambo.
Poa.
Mtandao.
Wewe ni aje msupa?
Poa sana. The new couples in town. Hi.
Wanakula, they're having dinner.
Naona saizi nani, mi na support hii ndoa hii na support mpaka mwisho.
Are you back from your holiday? Second chance.
Mpaka mimba itoke. Tuna support hadi mimba itoke.
Ati I'm back from where?
Holiday for your holiday. So ulikuwa likizo nini?
Where?
Second chance ulikuwa likizo juzi. Germany.
Where?
Germany.
No, I'm back.
Yani comment section ni wabaya. Wanauliza Janabi uko wapi iPhone 17?
Ulisha so you're back now, second chance.
Yeah, I'm back home.
Utatupatia do ama utaendelea hiyo story?
Do gani hiyo?
Uko support show. Kenya TikTok Got Talent.
Do gani?
Kenya TikTok Got Talent.
Oh, kwani imerudi tena?
I do it every year. But not But not this time.
Oh, when?
We're using only people living in the Gulf.
Ati you're using people living?
Sorry, not use. We're only accepting people to compete. Those Kenyans living in the Gulf region.
Why?
Because of two reasons. Number one, because of what's happening in the Middle East, we need to create awareness of Kenyans living there. And number two, also to appreciate these people. You see, on TikTok, those people that make us go viral are those people living in the Middle East. They're always here at the top for us, and they share our content. So we just thought we should highlight their plights through the
I think you should do 50-50 because even Kenyans, they make us go
Yeah, it is. Well, for now, yeah, but for now we are using Kenyans in the Gulf, and the winner works with 100,000.
viral. Huh?
Wait, Nani, Dada, I will not respond to you again, okay? Nani, PA, K guidance. Listen, if you're talking about Sami's platform, that was a more. And ulikuwa na nani? See, you are lying. Ulikuwa na nani? Who are the judges on that competition? We PA wa sijui nani? Alafu nani mimi nalipa watu? You know, you keep on tagging me everywhere. So no, let me tell you now, okay? You keep on tagging me everywhere you go. I am never a judge in any competition.
Coastal, hi.
So stop that nonsense. I'm not responsible again.
Mmeona nini? Mmeona five big big five.
Ah, no, tumeona nini? I think kesho ndo tutaona kila kitu. Tutakuwa the whole day nje.
Ah. Thank you, mtarauka 6 in the morning.
Hmm?
Unasema?
Mko nini Masai Mara?
Yeah.
Oh, okay, nice.
Haki hatuongei na nguvu guys, tuko kwa restaurant na
Mko kwa restaurant.
table manners and things like
Guys, mi pia nimeenda dina hapa kwangu.
Eh, unaenda dina kwako.
Nimeenda dina hapa kwangu.
Me, I'm happy for Janabi at least unajua Janabi ana experience things. Ameshinda Don Gray saa hizi.
Sasa mtandao ameenda, oh, mtandao.
Niko hapa dada.
So hii show ni nani huwa analipana?
We don't pay. Nani tutalipa nani? We don't pay. There is a, what you call jackpot. And remember, I've done this for the last 6 years. Every year we do Kenya TikTok Got Talent. So we follow the America model, America Got Talent model. And there are judges who are on the show. And
Don Gray, unatutengenezea event Kisumu lini tena?
I will not respond to you. Nani PA Kate, I will not respond to you.
Nafaa kutengeneza ya Nairobi.
I will not respond to you.
Ah, ah, tutengenezea ya Kisumu. Mimi ya Kisumu nilifaidika. Hey,
You are lying. You are lying.
Ulipata eh?
Okay.
ya Kisumu nilifaidika.
Oh, mbona sijapewa marupurupu?
Ah, ah, si nilimeet watu, si I met people.
Na kwa nini huyu PK anasema alishinda but hakulipwa?
So say again.
Nasema
Anasema
Oh.
nilikutana na watu wazuri wazuri.
Wait, sorry.
Oh yeah, definitely.
Who's talking to me? Who's talking to me?
Mi.
Oh, Claire sema.
Kwa nini PA Kate anasema alishinda na hakulipwa?
Wapi sasa? Wewe sikiza. Cheki. This show happens once a year and you can see on the poster what PA is referring to. There's a particular time we were at Samir's platform and we were doing a mock show. I am never a judge. Wewe sikiza. I'm never a judge on this show. And also, it happens once a year. Umdem alikuwa wapi and who was she competing with? I said, this is nonsense. I will not respond to her again. I see her every day she goes.
Hi.
So are you satisfied with that?
Huh?
You PSG nani?
How was it?
PS You keep
The weather is good.
You just mute. So where PS Kiza, PA, listen. If you refer to the one at Samir, who are the judges and who are you competing against? You know, you keep on tagging me everywhere you go. And I've been very, very polite to you, okay? I've been very polite to you, and I think now that's the end of it. I will not respond to you again. Kenya TikTok Got Talent happens once a year, and everybody knows about it. And I am never a judge. For me, I just create the show. I produce the show, but we have judges. And I do not pay. Nobody has ever come to Kenya TikTok Got Talent to be paid. We don't do that. There is a jackpot, which is 100,000 shillings. Sasa hiyo yako mimi sijui umetoa wapi. If you talk about Samir and I, we had that mock a couple of months ago, and that was it. Yeah, 1, 2, C. Okay, sawa, another. Basi kaya, yeah, ni sawa tu.
Mtandao unakuja Denmark lini?
Eh?
Unakuja Denmark lini?
Aki ukipata accommodation na come.
Ati?
Ukipata invitation I come. I come there tomorrow.
Invitation aje? Kwani you need an invitation?
Ah, si najua mali ndaishi, Quincy ni aje. Si najua mali nalala. Utanipanga second chance. Utani weke.
Yes, pale kulala si nitakupatia tu pale kulala. Hizo si big deal.
Kuja unanike hapa.
Mtu mwenye siwezi nika invite ni Don Gray. Unajua Don Gray, eh we.
I'm scared.
Mtu mwenye siwezi nika invite ni Don Gray.
Second chance, why is scared?
Ah?
Why is scared?
Eh, Don Gray ni nini bana? Eh,
Eh, lakini second chance ni mrembo. Eh. Second chance ni mrembo mtandao, second chance ni mrembo kweli kweli.
Ndio kwa maana utaifika majuu wewe.
Nilimuona juzi, nilimuona.
Ah, kwani sifai kuangalia urembo?
Uko kila mahali.
Acheni aseme kitu kizuri, unajua kitu kizuri anasema jamani.
Mimi nimesema tu nini?
Hata
Nime appreciate tu Betty jameni.
Hadi Auka Auka amemtengenezea hadi wimbo akasema hatawapata nyote.
Yawa.
Na maharusi tunaona Friday maharusi. Lakini anasema ni bamba.
Mtandao, are we doing a different poster for now, general ile ya nini, ama we just do the same?
Yes, no, the one you are working on now, just to announce the date and also the sponsors as well. So just to announce it, 16th as from 6:30 p.m. Jackpot 100K. The show starts on the 16th.
16 from what time?
6:30 EAT. Actually, eka 6 eka 6 p.m.
Oh.
Eka 6 p.m.
Hebu mtandao nilipe nikuwekee posta.
Eh. We, besi maji mimi siko rada yako. Ongea we shauri yako tu. Basi there are other people on this platform, lakini mimi umenikazia tu mimi tu. Mimi siko rada yako, enda kuongea.
Kama kuna watu tutatetea waende mbinguni ni comment section. Yaani comment section. Oh Jesus Christ. What?
We need them.
Comment section mtaenda purgatory mkae hapo mngoje tuwaombee roho zenyu zifike mbinguni.
No, the people. Wait, kwa hivyo
Tunawahitaji compensation wako very important.
Comment section.
wait, Shams, utatupatia?
We.
Huh?
Utasupport basi show party 10,000.
When is it?
Oh, we start on the 16th.
Of next month.
That's right, yes.
Lakini by the time unamaliza,
Ah, so lazima ujue kuna pesa ngapi. So all the resources we shall have, we should be having.
I'll see what I'll do. I'll see what I'll do.
Okay. Okay, that's okay.
Nitaongea na Don Gray anitolee nusu. Unajua Don Gray siku hizi, wewe unajua Don Gray siku hizi ameingia politic huko wanapewa pesa kama maji.
Ah, grilling ya siasa lini?
Don Gray wana support nini governor wa Kisumu.
Nimeingia wash wash.
Kama Kisumu nani?
Nimeingia wash wash.
Kama Kisumu
Eh, huko wanapewa ma every trip wakienda ni ya ma 100K.
wait. Kama Kisumu nani ni Anyang' Nyong'o, right?
Na lakini sasa Anyang' Nyong'o anamaliza sasa, anamaliza term yake.
So who's coming in now?
Ken Obura.
Ah, na ni mtu wa Don.
Eh, ni mtu wa Don.
Hapo sasa. Don usitusahau ukifika pale.
So unajua wamepromisiwa heaven and earth.
Ambassador, you're right. You want to ambassador?
Mimi nataka pesa ya campaign.
Pesa ya kampeni, acha nikwambie, unaikula saa hiyo. Usiyeambiwe eti utapewa sijui after ame get you eat it that at that point.
Ati hapo invest.
Tunaenda border point, tunaenda Tanzania border. Sawa. So tomorrow, yes, we will be having another full day safari but with a new group. Hii inatoka inaenda Nairobi kesho. Me and my baby will be still here. We will join a group that is coming today. Sawa sawa. So tumetoka in case karibu Tanzania ya. Acha nitoe hii nini kwa stand. So wacha mkiwa lakini waonyeshe kabla net ipotee. Hii ni Masai Mara, net inapotea ovyo ovyo. So we are heading to border. Serengeti Masai Mara. Yeah. Kubook ni ngapi? Inategemea what you know, inategemea the nights you want to stay here. Inategemea Na wewe the nini yenye unataka the lodge. I mean not the lodge. The camp yenye unataka kulala. So it's different prices. Depends on you na mfuko wako. Sawa, ina depend na mfuko wako. Huwezi kuna I think from 18,000 you can come to Masai Mara for 2 nights. I think so if I'm not wrong. For 18,000. Lakini nayo utalala kwa a bit cheaper camp, cheap camp. Yeah. Leta namba. Alafu munitukane kesho. Hiyo mniambie hiyo pete ni nini, ni sisi tulinunua. Yeah, I think from 18,000 you can. Muone huyu. Ah, guys, I can see an elephant. Wacha niwaonyeshe elephant.
Ndio hivyo alienda. But siku yenye alienda aliniambia, baby, wacha tuchape mboka, tuende tujenge mwezi wa 4. Unasikia? Wacha nikule huyu dem pesa. Mama yake ananiambia huyo mkale siwezi mkaribisha, we ndio najua. Wacha kijana yangu atengeneze do. Unasikia? Atengeneze pesa huko, wewe tengeneza pesa huku, mweke pamoja, mwezi wa 8 mkuje mjenge. Mi nikatulia na zangu. Boskana akiniuliza, unasikia?
Yeah.
Akiniuliza, Janabi ni aje, kwani mliachana? Namwambia ah, sitaki mambo za huyo boy ali move on. Si mlikuwa hapo wadau ama mkukua?
Hadi leo unaongea Sheng. Aha.
Hiyo wakati si mlikuwa huko, mi ni mtu wa ghetto. Mlikuwa huko nikisema sitaki mambo ya huyo boy, nikanyamaza, nikasema mboka ijipe. Boy alikuwa ananitumia ma message venye anatumiwa 48,000 na huyo dem. Namwambia kumbe mboka imeiva.
Really?
Kumbe huku pesa inatoka. Dem sio huyu sasa, huyu hakuwa anamtumia do. Mwenye alikuwa anamtumia do ni huyo anaitwa Candy Stallion. Ananiambia huyo amejaa pesa sana. Acha tukule huyu Candy Stallion pesa. Alikuwa anamtumia sijui hiyo siku yenye alitoka, the next day yenye alitoka kwangu alikuja kwangu. Hiyo siku alitumiwa 48,000 akabuy bed, akabuy ring light, akaniambia baby, mboka imeiva.
Uko na do you have evidence? Wewe uko na namba yangu. Uko kuna hizo manini? Nitumie kwa namba yangu ya US.
Hiyo 48K.
Hizo evidence unasema.
Nakwambia sija heal, sija move on. Mkipenda mgonge matiti kwa ukuta wa dawa, I don't care. Acha nitafute. Kwani ni kesho? Mi nakujanga na evidence, mi siwezi sema ujinga. Sahii nimewaonyesha venye alikuwa anabembeleza View Chieng amdinye. Nikutumie hiyo pia.
Really?
Huyo Coastal alikuwa anabembeleza View Chieng. View Chieng amdinye date 28, 29 na 30th. Si nimewaonyesha hapa? Ndio akaenda kwa huyo mwanaume.
Hebu nitumie. Oh.
Na kutumia saa hii.
Haya.
Na hii ni pesa ngapi?
Four, nini? €400?
Alitumiwa €400 akikuja akipayuka hivi. Ananiambia Candy Stallion ako na pesa.
Kukula huyo dem. Kandi ndiye alikuwa anatuma do, huyo hakuwa anatuma do. Nakwambia nilikuwa ushago nimerudi.
So wewe when was the last time uliongea na Janabi?
I'm back. Alikuja before birthday akanidinya. 3 days to birthday. Sai boy anaingia live anaambia wadau ati nilikuwa nachatisha bradhangu. Alicreate mpaka namba ya Airtel hiyo Petita amenipigia nayo leo. Alinicreatea namba juu nisimharibie wa mama. Nisimuharibie wa mama. Alinicreatea namba yenye inaitwa inaisha na 709. 3 days before his birthday akakuja kanilamba mpaka kinembe hii mwezi, na hiyo alikuwa amekuja mara tatu juu sikuwa nimepona. Analambanga mpaka kinembe huyu.
So acha ni Haya, ukituma acha nikuulize.
Nikutumie hiyo ingine.
Hii kukosana yenyu ni nakumbuka nikuuliza ni content kama ile ingine ile ya kwanza ama mko serious mkasema mko serious? So like what was really going on? Mlikuwa mumeagree mpange hii kitu ama juu
Tulikosana tukatengeneza maneno na mother in law. Yeye, mimi na mother in law. So kitu yenye imenifanya nilete hii ngori yote, boy ananiambia adinya yao madem na mimi ananidinya. Nani atakubali? Nani atakubali? Hii TikTok mnue tu mkono. Ati akule tu nani pesa, akikuja kwangu nisiwahi mrecord. Nani atakubali? Udinye huyu na unadinya huyu. Anaambia mamake juzi, si ndio ubaya wake ni kurekod watu. Ningekuwa tu tunafanya hii kitu chini ya maji. Nani mimi Cynthia nikuone na mwanamke mwingine tena ukuje ulale na mimi? Never. Hiyo ndio kitu imetukosanisha. Acha nikutumie hiyo ingine au kasi uzisome. Ah, kuzitumia.
Ushatuma.
Eh. Ndio hiyo akibembeleza vio chenga mpe kipwenyo apatie Matako Pampas. Hi the menace, how are you? Matako Pampas anataka via mdinyi.
Yep. Hapa naona inasema hakuna kitu kizuri kama kuamka na kupata rafiki wa abroad amekutumia 58,000.
Eh, hiyo siku ni alikuja kwangu akasema wakule kandi pesa. Alinionyesha hiyo nini, hiyo message.
Hapa naona imeandikwa mambo utakuwa free 27, 28 na 29th April. Then huyu mtu akasema yes. So huu ni Vio Chien.
Na huyo ni V sasa nachatisha.
Akasema yes, okay, sawa. Then akauliza UTK I hope utakuwa Kenya. Then akasema kuna kitu nataka unifanyie. That is it. Hiyo ndio iko hapa.
Then Vio akaniambia haya, acha nikuonyeshe venye alitext hiyo V. Nikamuuliza V, kwani ni clout hiyo mambo ya harusi? Akaniambia eh. Akaniambia ni clout. Akaniambia sitaki huyo dem. Ndio hii hapa. Nikamwambia si ukule pesa kama nakutaka. Akaniambia hiyo msichana yeye hataki. Unaona?
Songesha hivi inatoka aje? Haisomeki vizuri. Sasa soma tu tusikie.
Nikamuuliza kwani ni clout juu huyo dem alimwambia but unyamaze. Akikuja anyamaze asiambie mtu. Nikamuuliza kwani ni clout? Nikamwambia si we ukule do. Nikamwambia hii sasa ni conversation yetu mi na yeye. Akasema sitaki huyo dem, hataki huyo Coastal.
Hey.
Lakini sasa uli move on, mabati umechukua, si uache tu wafanye shughuli zao, we kama
Shughuli gani? Shughuli gani? Mi nilimtoa ushago, nilitoa boy huko, huyo boy ushago. Sija move on, sija heal. Huyo boy nilimtoa ushago bwana.
Sasa
Nilimtumia doo zangu, pesa zangu. Awashe kiburi. Kama nataka ni move on asiwahi nitaja. Adinye huyo matako pampas. Jana naingia live anani discuss. Lawyer, we ni lawyer, si ndio? Lawyer, wacha nakuambia lawyer. Jana anani discuss na Don Gray. Ati Don Gray ndiye alinipea information ya kwenda kwa kuchukua mabati.
Basi
Akaniambia, akanitupia maneno ati kama hizo mabati zenye alikuwa nataka achukue na heel. Si mliona hiyo recording? Nilikuwa namuongelelea ama yeye ndiye ananipayukia na nini yangu huko.
So umesema issue yenye uko nayo ni kiburi tu, akiacha kukutaja wewe uko sawa.
Aache kiburi na kunitaja, nitaachana na yeye. Sio kila mahali akiingia live ni Cindy.
Okay. So na aitwangaje? Ile wakati wenyu na King ulisema mlitengeneza 2 million ndio maana hataki kumove on ndio ulimtumia. Did you guys make money together na Janabi?
Janabi yule mwenye ukitaka kupiga na sufuria anakimbia, hana courage. Janabi ni mtu mwenye anataka utengeneze peke yako umgawie, lakini nyi pamoja ai, hata
Ngoja, tukitaka kupiga na so Cindy. Ah, ah. Kwa hivyo yeye naye huwezi sema kuna pesa mmetengeneza pamoja, si ndio?
Hakuna pesa nimetengeneza na ye. Hata kuwa wakienda ni mimi ndio naombanga na mamake. Hajawahi kuja kwa kamera, si hata wewe ulikuwa hiyo wakati. Nikiwa kwao hawezi kuja ati anaombaomba. Yeye anataka utengeneze madoo zako umgawie. Mwanaume anataka soft life. Mwanaume nilimwambia kaa chini tununue gari ingine upige Uber. Si aliondoka. Si tulifaa tubai gari mwezi wa tatu date 18. Boy alinyoroka juu boy hataki kufanya kazi. Hataki. Unaona View Chieng lini? View Chieng tuna meet nayo this week.
Sasa si kama Vio Jeng inasemekana saizi anakutaka, si nini basi hii story ishi.
Lakini venye ako handsome yawa. Na niende huko na nimpende, lawyer nimpende. Alafu anipige character development.
Eh, mimi ni la wako lakini saa zingine wanitupanga chini ya basi kwanza ile siku we.
Lakini mlikuwa mnataka kunitumia walai.
Si hata wewe unaona saizi hiyo kitu ingeshika ingebamba mbaya, si ndio?
Haya, hapana. Mimi ningeenda hapo nimpige.
Si ilikuwa tu nini, ilikuwa tu just for fun. Si juu uliniambia ulisha move on kitambo, una focus, umemaliza kulipa gari yako, uko sawa, you know?
Ningeenda huko na ngori. Na venye ni kadonyile.
Sasa sinataka tu saizi sasa uwatakie kila la heri, useme ah,
Hakuna kila laheri, nawatakia kila laheri wakinicut off kwa mdomo yao, si wakiniongelelea.
No, mimi
Mi pia ni binadamu, we ni lawyer yao. Wache kunitajataja.
Nitaongea na
Wasiponitaja mi nitanyamaza. Wakinitaja itaumana, nitawatroll. Watadinyana na mastress na kuambia. Janabi utakuwa unadinya hivi na unakumbuka Cindy anakutusi.
Lakini sasa wewe kama huwezi peleka beba hata Masai Mara jameni.
Mi si nilimpeleka Mombasa. Janabi si nilimpeleka Mombasa kwa nini? Sasa hapa Masai Mara mwenye mtu apandi hata ndege. Mimi si nilipeleka Janabi nini? Ndege. Ama amkuwa?
Mulipanda ndege?
Tulipanda ndege tukienda Mombasa. Ndege ya Janabi ya kwanza ni mimi ndo nilimpandisha ndege. Ni mimi.
Wacha nikupige makofi hapo kwanza.
Mpaka Janabi anasema, "Aki, thank you so much." Ya wanaume, amen. Hiyo Ndio umefanya nimepanda ndege ya kwanza. I will never betray you. Leo mimi ni adui. Mimi ni adui mkubwa. Siku yenye alipanda ndege akienda Mombasa, hiyo picha aliwekanga status, nilipromisiwa mera ikisima mwa. Mwa.
Client umeteseka jameni. Mapenzi. So 22 mli date for how many months? Hata one year haijafika, si ndio?
Ah, one year bado. Kama saa hii ndio tumefika one year. Today I'm celebrating my nini? My car. Nilibuy leo 28th. Nilinunua 28th January, February, March, April. April. Yeah.
Last year.
Last year tukiwa na King Master bado.
Lakini we Lakini we ni mnoma. Yaani 20, under one year ushalipa loan hadi umemaliza kulipa gari.
Nililipa na 8 months.
Wacha nikupigie makofi ingine. Under one year ushalipa 4.5 million umemaliza haraka haraka. Ah, we ni mnoma.
Turus. Nilikuwa nataka huyu boy tukae chini. Unajua boy anapenda raha. Boy hana akili ya nijenge kwetu. Boy namwambia pata pesa Facebook nipe niweke tuweke mabati. Boy anataka do ya shisha. Anataka kukunywa pombe. Huyu boy hana akili ya my home. No, no baby. Anasema nitachukua shisha ile yote niweke kwa mnyumba, so nakuwa nikivuruta kienyeji. We ni kienyeji, unaniambia nini? Ati nani alinipea direction ya kwenyu? Janabi anaingia live, anaambia watu nani alipatia Cindy direction ya kuenda kwenyu? Kwani sikuwa nimeosha mpaka panti kwa river? Au kuwa nimeosha boxer? Nimeosha boxer, lawyer. Mpaka Inda mwenyewe ameniimba. Janabi wa Cindy after kuosha boxer. Hata Prince Indah aliona nikiosha boxer. Akanipea tick. Nimejaribu aje. Then boy sahi amejaa kiburi juu ya dem mwenye hata hana gari. Huyo dem haezi nifikia na kuambia. Huyo dem haezi
Sana na imeisha. That is what you guys told me.
Siku yenye alinidinya si nilikupigia simu hiyo siku.
Ile siku ulinipigia ukania
Lawyer, sema ukweli. We unajua unadanganya. Huyu anajua kila kitu. Hiyo siku nilipigia uka mpaka nikamwambia uka ndio huyo Janabi ametoka. Sasa ananiambia anajua tulikosana.
Lakini si uliniambia nisiseme. Sasa angalia umejiuza.
Hiyo date nilipigia uka hiyo date. Hiyo date 3. Nikamwambia hata Janabi ametoka tu hapa sahi. Sahi anasema hajawahi kuja kwangu. Sijawahi enda kwa Cindy. Wacha fanya harusi, I wish you success but usiwahi nitaje. Usiwahi nitaje anywhere. Harusi fanya but ukinitaja nitakuja na nini huko.
Ngori utajaa.
Nitaja ngori na nikuje huko.
Uje na
Nilipue hiyo nini? Si ni hapa kwa uka ama mambili sijui mimbili. Membili hapa kwa BNB. Utasikia tear gas kwa hizo BNB.
Sasa mimi hapo ukifika ni police case. Ukiharibu shauri yako police case.
Haikuwe tu police case, bora nimeharibu. Ikuwe tu police case.
Hiyo sasa ni police case. But anyway, Cindy, acha nikwambie kitu. Mimi nimekuwa support wa mandoa zako zote. Kuna mwenye amesupport ndoa zako kunishinda hapa. Sema ukweli.
Hakuna.
Kuna mwenye amesupport ndoa zako zote kunishinda. Mi nasema hadi naimba. Ndoa ni mchuzi. Unakumbuka
Mpaka ukatumia mother in law 2000.
hadi na supportingi ndoa zako zote. Nasemanga muende na msiwahi rudi. Nazi, kutoka Don Gray nimeimba kwa tukiwa King Master nikaimba. Hii ingine nikaimba nikasema nyinyi na hadi mwisho. Ha? So shida yako inakuanga moja na mimi nataka nikwambie.
Babe, vi uko wapi?
Ha? Ushaanza kuita babe.
Vi, Vi, hebu tuma nini roses.
Unaita Bio Chieng babe.
Hi baby. Baby, tutume rose yawa.
So acha nikwambie Cindy kama dadangu. Unaona ukitaka ku date mtu ili ex asikie vibaya, wewe ndio unaumia. And that was the mistake you did ile wakati wa hata Don Gray, King Master. That is the biggest mistake wewe unafanyanga. Wewe unafanyanga kitu ili ex asikie vibaya. Acha nikwambie mtu kama ashatoka, hatufanye nini wasikiangi vibaya.
Ah, mi lazima nisikie akinitaja bwana.
Ndio nakwambia. So hata
Ameanza kuja kiburi. Vi sikuoni.
So saizi mimi ningekuwa wewe. Acha kuita View Chieng babe. Juu feelings zako zitaingia. Mwanze kuwa na feelings mdinyane.
Mimi ni binadamu. Saa hii nakuambia ukiacha una move on na mtu mwingine. Ukikaa peke yako utadedi. Utadedi, utadedi na wakuzike. Saa hii you move on with the next person. Vi, hebu comment love hapo chini. Sini go, guys, sini hivyo. Sasa una move on na mtu mwingine mnadinyana, hiyo mwingine unamsahau. Ukitaka kukaa hivyo ati like oh God, utakuwa umebaki. Vi jamani, vi sikuoni.
Saizi wa Janabi ana honeymoon ni Bali then Dubai. Unajua penye Bali iko very beautiful beaches.
Waende Bali, who cares?
Kasupu. So nataka View Chieng. So kuna
Mtu mwenye hana hata passport, ako na passport ataenda wapi?
Ana passport.
Janabi mwenye hata ID yake mi ndio nilitoa ushago. ID. Passport alitengeneza lini?
Passport ukiwa na pesa ni 2 days inatoka 30,000, 10,000 ukilipa passport inatoka na 2 days. Story imeisha.
Janabi hana passport. Tu hatungekuwa tunapumua hapa. Hana passport. Anaenda Bali wapi?
Passport ni cheap, ni rahisi kupata ukijua system. Hata usiku moja tu unatengeneza express passport ukiwa na pesa, bora unaweza lipa.
Wala ukikuja kwangu na kiereere. Huku tumejaa ngori. Aneno kanyando media golo video. Hero hii enjoy ndi lakini mabati ofualda.
So Cindy, mabati ilikuwa ya kujengea nyumba yenyu ama nani?
Ilikuwa nyumba yetu. Unajua amezuia bradhake wa pili kujenga. Watatu I mean. Sasa yeye ndiye anafaa jenge, mwingine alishajenga sijui nyumba ikaanguka. Sasa yeye ndiye anafaa jenge, ndio mwenye anamfuata jenge, na huyo mwenye amemfuata ameshaweka mabati na kila kitu.
Oh.
Sasa saa hii mamake amesema kaa hataki kujenga, huyu tu atajenga, lakini sijui nyumba yake Janabi hatawahi ingia akijenga mbele yake.
Like kujenga kugoyo dala ama simba?
Simba.
Oh.
Kaparo kaka nakombo ni simba nano bed maber.
Agwambo Tinga.
Simba nano.
Lakini yani Cindy hadi ukaenda ukapika na kendo Desemba.
Nakudho nyaka mach osiepa, nakudho ni fuu. Nakudho nyaka mach nyarayugi. Nimewacha gasi yangu kubwa hapa. Iko mpaka na fan.
Ukaenda hadi ukaosha nini kwa Ariana, ile river inaitwa river yao inaitwaje?
Ile river inaitwa Ongalo.
Ongalo. Ukaenda hadi center kununua weo.
Nakwambia ni hivyo tu, ni hivyo tu. Hizo aoni yeye sahii anaona pesa ya jamani. Ajui Vindi anatoka job sahii. Anatoka
Usijali, Janabi akifika Germany atakuwa atakutumia ka kitu ya kukuambia pole sana. No.
Hey, yawa, unasema kitu. Unasema akifika Germany.
Akifika Januari hata kusahau, atakwambia wenyewe ulinitoa kwa nduthi ukanileta Nairobi, maisha ikabadilika. Asante sana.
Brianna.
Na kupeleke Masai Mara.
Nakwambia Janabi, nimekaa nao pesa yenye amenipea ni 4,000 ya mabati. Janabi akupee pesa. Jamani.
Sasa nakwambia akishafika hivi
Hawezi hawezi hata akipata milioni, hadi mama hawezi hata toa 500 hivi, hata earrings hawezi kukununulia. At least King Master bado nakulia King. Wow. Ah, ah, ah.
Wait, mtandao amesema anataka kukupeleka Masai Mara peke yako.
Wow!
Yeah, acha nimpandishe. Amejua anataka kukupeleka Masai Mara uenjoy. Ndio huyu hapa.
Wewe Junior wewe.
Mtandao ndio huyu hapa Cindy.
So Masai Mara siko Kenya.
Ngoja. We Junior tulia. Ngoja we naje Cindy.
Poa, ama Masai Mara iko Mombasa.
Ngoja wewe tulia. We una we Cindy, have you been to Masai Mara?
Na tulienda na kina Postol.
Eh?
Tulienda tua kidogo but hatukukaa.
Ah, kumbe usha so you've been, kumbe ushakuwa sasa kuna shida kwa hivyo.
Hapana, nipeleke.
We Junior unaje story?
Cheki mtandao, peleka Cindy Masai Mara at least kwanza nataka umpeleke hiyo siku ya harusi. Janabi akirudi yeye aende. Ndio asilete noma, ndio amesema atakuja na tear gas.
Yeah, tumte kwa town aende kwa aende.
Cindy unaweza
Ama nikuje na maji ya pilipili.
Hapana, no. We shall take to vacation. Okay, Cindy skiza. Okay, let's do what do you call it now? Unatakaje Cindy usiku? We don't want you to destroy the wedding. So tupeleke mbali.
Cindy ongea.
Cindy, dada unatakaje? Unatakaje dada?
Mi kama bado niko Kenya bado nita hii harusi nitaharibu. Hii harusi.
Hautaenda No, hautaharibu. Ndio maana tunasema hivi, Cindy, we shall make sure you're not in town.
Yeah, if I'm not in town it will be good. But nikiwa town itakuwa mbaya.
Right, so Right. So where do you want to go, Cindy? Be reasonable, okay? Let's be reasonable here, Cindy. What do you want?
Una
You know, usiharibu harusi je, kuna we're all investing there. So hatutaki uharibu.
Nipeleke Mombasa basi.
Okay, how much is Mombasa?
Mombasa ni pesa ngapi?
Ngoja, and what? So you unaendaje sasa? SGR, ndege, unatembea, basi?
Eh, ndege yawa.
Mimi sina
Yawa Moon Goddess nakuja.
Sasa wewe nani ma nkatha mimi sina, mimi nimeteseka, nkatha nateseka vibaya sana. Sina. Anyway, so Cindy unatakaje?
Nataka Mombasa juu kuna boyfriend huko.
Okay.
Niende nimsumbue kidogo.
Okay. So we shall
Niko na boyfriend huko Mombasa, umemute.
Mtandao I think amepiga simu. Aha.
Hata nilimuota jana huyo boy.
Uliota mtandao?
Na niliota boy ya Mombasa.
Okay, I'm gonna see for long. I'm gonna unpack right now. I won't see for long. Just 2 minutes. Uji mimi napiga Uber buda, sasa ni kunoma.
Uber ndio do buda. Aha.
Uber ndio form. We Cindy, okay, unatakaje dada sema. Sio tuko to Mombasa.
Ya Mombasa.
Okay, how much do you want, Cindy?
Moon Goddess, pesa ngapi naweza nitoshea huko?
Na wewe tulia, si niongelee. Sisema ndatoa lakini
Ndege kuenda na kurudi ni 20K na pocket money 30,000.
Ah?
Ni BNB lazima nitalipa chakula.
Ah, enda na SGR.
Kwani nakuoa Cindy?
Ndege umeenda nayo umerudi.
Ngoja,
Hakuna fana. Enda na SGR sasa.
ngoja. Kwani Cindy inakuoa 50,000?
Jameni.
Unless I'm marrying you, that's fine. Unless you know I'm
Ama tukitenge
I'm single, you can marry me.
Hey! We, ngoja Cindy, we auka affordable itaweza hii harusi basi.
Ah, affordable.
Cindy.
Ah, mimi mkiamua mna date affordable wedding mara that that. Ah, Cindy Weds mtandao.
Hey, naweza mtandao wetu Cindy, kwani mi ndio nimemuoa?
Na, si, lakini wanasemanga hivyo like msichana ndio hivyo ndio onekanga.
Yeah.
Hata kinioa kuna shida gani? Mi sioni sina shida.
Kwani wewe ndio hutaki kuweka mtandao, juu mtandao pia ana pesa.
Mtandao kwa majuu.
Azi, walinirudisha. Walinirudisha. We, Cindy baby sema utakaje? We honestly, we don't want you to bring any confusion. Okay? We want to avoid disruption as much as we can. So we want to take you out of town. So unasema Mombasa. So how much do you want? Sema chapter tufanye story.
50K.
Yeah, just gonna take a look out. Oh, there they are.
Bed serious.
Agwambo, thank you.
Bed serious wewe.
Dongan serious 50,000 nyalo romo. For 3 days.
50,000 ng'eny. Ok odhi oro ni. Wach figa monyalo oro.
Alice, come on, let's go, let's go now.
Na 4 days.
Ne, tim ni SGR 3000 3000 first class.
Be careful.
First class ni 5K. SGR.
Hello, darling. Did you get my nuts?
Kwenda na kurudi.
What about chili?
10K.
Alafu akupatie 20,000 ya nini? Airbnb. Mtandao. Oh, ameenda chai. Akisema I want
UK now. Okay, right. Come on, back, come on. Come on, Bertie, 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 come on.
I belted it.
Right, Belt, wait, Amy, Bertie, right? Right.
Nicole Ray, hebu chukua kitu kwa gallery yangu ama nikublock. Thank you.
What's that?
Mtandao
Niaje buda inakuwaje? Wait, guys, come on.
Amesema
Yes.
SGR first class ni 5000, so kwenda na kurudi 10,000.
Uh-huh.
Alafu inaitwa Airbnb 3 days.
Yes.
Where are you going, Daddy?
Well, we know some downstairs. What's the shopping? Did you get the nuts?
Yes.
And Emily got the chili for me.
Yes.
All right. So ready to go now?
No.
Well, do you want to sing this people a song?
No.
This lady has a wedding.
When?
I don't ask her. She doesn't want to. Well, she wants to have a wedding, but she has no boyfriend.
Oh.
I know. It's serious business here.
Okay, well that's very hard. So she needs to find a boyfriend.
So what does she do? Can you talk to her?
Yeah, well, utokono.
Have a chat. Okay, have a chat. Okay, have a chat with have a chat with them. Here. What's wrong with the phone?
No, no.
Okay, well, we need to know this lady needs to wed somebody.
You need to find a boyfriend.
How do you find a boyfriend?
You need to ask people if they will marry you and if you like them.
Well, okay, so you want to marry her?
Us.
Yes.
We just kids.
Oh, your kids. Okay, but can you find a boyfriend for her?
Marry.
Oh, look how sad she looks.
Mama, you.
Okay, what's your what, to marry me? Okay, what's on the phone? What's on the phone?
We, mtandao. Mtandao.
Yes, Buddha, niaje. Okay, sema.
So SGR 10,000 alafu hiyo ni ingine 20.
Okay, so 20,000. 25, 20, 25.
Mine, mine, mine.
So ni 35 30,000.
Okay, guess hang on. So
Wait, kaw pesa ni.
Dong' ok odwa wuoyo.
Ogolo pesa no. Ada nyise na golo 20, ogol 30 winjo. Ato ok adhi golo. Awacho ka ji te winjo. An ok adhi golo. Ogol 30 no, tadhi Mombasa sawa. Oduogi.
Okay.
Eh. Comment section mnacheka nini? Harusi ya Janabi lazima iendelee. Tutafanya juu chini, Cindy asikuwe Nairobi.
Oh.
Harusi lazima iendelee. Ati hata
Hi Wambo the first.
Si mtandao ndio anabook hiyo SGR. Sasa kama hujaenda shauri yako.
Yeye ndiye ana book.
Ah, mtandao umeshuka.
Mtandao ameepa. Mariana, thank you. Madriana. Hey, nimepiga kelele. Huyo boy anitoe tu kwa mdomo. Anitoe kwa mdomo. Boy anitoe tu kwa mdomo, mi nitamwacha. Nimemwambia hivyo. Unitoe kwa mdomo we mwanamume. Nilikutoa kwa nduthi. Najua sasa unasema and so kama ulinitoa kwa nduthi. I am your destiny helper. Kik ipiele san misechieme guogni.
San misechieme kik ipiele. Usikunie kwa masani yenye ulisha kulia. Don't break the pot once save you. Sawa, juu umeona pesa ya mwanamke. Don't break the pots once save you. Don't break it. Uko hapo unaniingia live na watu. Siku hizi nimekupea viewers. You had 10 viewers. Sirikal, thank you. You had 10 viewers. 10 viewers. Huyu mwanaume hapa alikuwa na viewers 10. Now you can host 2000 viewers because of me and will not last. After wedding viewers zitakuwa zimeisha. Unadhani utakuwa kama Mkamba? Mkamba is a content creator. Mkamba ni content creator. Huwezi kuwa kama yeye. After harusi watu siaka wanaenda kwa trending nyingine. Na mimi nitakuwa na kutukana kila siku. Hakuna, you will not have peace because I picked you. I picked you. Nani alikuwa anakuona by the way? Wangi nolil. Yaani gima wange nolil. Unaenda mpaka out na viatu yenye nimekubuyia 4000. Uko nao na mwanamke mwingine. Si uzichome. Kama sahi uko na pesa, choma manguo zangu. Nguo yangu ndio ulienda nayo airport kupick mwanamke mwingine. Nguo yangu! My own, my own, my own. Nguo yangu Janabi anavaa anaenda nayo airport. Acha ni block huyu hapa. Toka hapa umbwa hii. Jungle Queen, toka hapa umbwa. Takataka ghasia. Nani alikubuyia hizo outfit za white kwa Recho? Nguo yangu, my own. Hapo ukileta ujinga unaenda siaka. Haukai, uende create sudo urudi. Ng'ony punda. It was my own. My own. My own. Juliet, nitumie ko Lion. Nimeongea sana. Those are my own outfit nilinunua na pesa yangu. Una hug nayo mwanamke mwingine. Ananiambia, mi ex wangu Janabi mwenyewe alikuwa ananiambia, ex wangu nikiona tu hata amehugiwa na boy mwingine naweza hara. Ati sasa unaenda unafit nani? Unafit Coastal na mauongo. Ati hizo vitu nilikuja nikaziona. I'm not a dramatic. Wacha hata kukunyia pombe. Wuon gi biro chier koa e wiye biro ibiro padi. Coastal, mimi nilipigwa teke ya tumbo. Coastal, huyu mwanaume alikuwa yawe ndio umemjua. Nilipigwa teke ya tumbo hivi mimba ikatoka. Mimba ngapi? Mimba ngapi hivi? Two pregnancy. I lost two pregnancy because of physical violence. Ask my brother. Physical violence. Wana kukujia kama Mary mini Yesu. Mama yake ananiambia, "Nyagem, wewe ndio unaweza ishi na huyu mwanamume. Wewe ndio unamjua akilewa na asipolewa." Coastal, hata gari hauna. Mi nilikuwa na Harrier na bado napigwa. Coastal. Ibiro mi papata di. Apata di. Jamani nya kidogo kapat. Lazima urudi Germany na umpe Viceroy. Viceroy peke yake. Viceroy peke yake. Apate lazima urudi na nini? Lazima urudi na apati pa, lazima urudi naye. Umpe Viceroy kila siku, kila siku, kila siku. Alewe. Viceroy. Nilikuwa napigwa. Unajua yeye anakuambia ni uongo, sijui ni nini. Kama we mwenyewe ulikuwa unasema hapa mama yake, his mother anajua mna date. Mi mama yake ananiambia ajui. Ajui kama tuna date. Yani hata huyo Coastal amjui, hata ana namba yake. Coastal anaingia TikTok anaambia watu ile siku Mama Janabi parents knows. Huyo boy atakupiga kofi ngapi? Mi nimepigwa teke za tumbo, teke ngapi?
Bado niko na uzi kwa kitovu. Na mimba yake pia ikaangi. Anapeananga ball hivi, ball inatoka yenyewe. Sijui alilaniwa. Mi alinipea ball, Omosh ndiye alinisaidia. Kama ngumi, akilewa ni ati akiingia TikTok ile siku yenye alisema kama anaweza chukua mabati aende tu achukue kwa amani. Si mliona hiyo video? Polisi akampigia simu ati Cindy ako hapa anataka kuchukua mabati. Asichukue vitu zangu, atoke kwetu. Akiingia TikTok. Mimi, yani kamera, huyu mwanaume ana pretend. Mimi hata niliambia tu makarao achukue tu hizo mabati. Na alisema vitu zake, vitu zake. Ming'othe kose, ni ng'otha to ere kuma ondochi nondike. Nondiko ondochi kanye? Ondochi nondike ng'onya kose? Ondochi be marach, ondochi maricho, mandi kende ikia nyemo. Ikia nyemo. Si ulikuwa unanidinya mpaka unaniuliza ka ni tamu. Najidanganya, ni tamu. Ni tamu. Ni tamu kweli. Kwa sababu pia unaulizwa hivyo. Unaulizwa ka ni tamu, si ndio? Najua sasa unaulizwa. Koso hapo iko aje? Hivyo ndio anaulizanga. Alafu anadinya hivi. Hivyo. Yeah, aendi kama King Master hivi. Si mtu anadinyanga hivi. Anadinyanga. Pole pole. Ngwela wonya ndari omako bandu kawuono. Inda wonya bado mako. Yani rokni e ng'ony. Rokni. Rokni e ng'ony ma. Ngwela wonya ndari omako. Mpaka weke hivi. Aluongi ni baby. Nyathina tu. Aluongi ni chéri. Aluongi ni baby. Aluongi ga tiling. Tiling na ukona. Aluongi ga tipondo. Nyarayugi sende no matek. Na piny ni. Ushaona mbaya. Ushaona mbaya. Janabi yenu nyemo kama Kosol si anakudinya mpaka afanye hivi. Najua sasa una miss the mwanaume unaweka mwanamke unamtomba pole pole dup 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 dup. Yani toyo ng'ony. Imuodo isene no ndhudho. Isene no ndhudho ko ndhudho nini? Ondhudho tiang' ibukri radi raro. Ondhudho nyodho mos. Ng'ato siko mae ng'onyi. Mpaka afanye hivi. Yesu anakuja. To ni Roma. Sani ayudo ng'atera mos ok miel inda e wiya. Janabi biro mielo inda e wiyi. Ata dance inda kwa mwili yako. Mpaka afanye hivi. King Master at least anainua matako yako hivi. Si huyu ni wewe. King Master na anajua like Janabi anajua romance ile ya matiti. Lakini akifika hapo King Master anainua hiyo matako yako hivi. Opedho ng'onyi no. Kata kasi ndani nundu anatandika hiyo koma yako. Inabaki hivi. Then King Master koro dwa nyami ma tup tup tup. Hivyo hiyo ndio King Master. Janabi ang' nopedh ng'onyi kanye kose anachukua nini yako moja na inua juu. Sirikal ang'e ni koro itho gi nyiero do. Orna wa live goal achiel kanyo. Sani wiya omoko kweli kweli. Orna live goal no yawa sirikal amisi. Mar rech no. Amiso TikTok. Wami ji mbaka. Siwezi miss hiyo ujinga. Hiyo cobra hata ilikuwa inaniumiza.
Haikuwa tamu. Don Gray nayo ni toothpick. Hiyo ni gift gani? Hiyo ni gift gani sijaona guys? Ah ah. Oh, yeah. Thank you. Ndio nimeona. Serikali, thank you so much. Don Gray alikuwa toothpick. But Don Gray alikuwa na kulamba. Don Gray anakulamba. Akisha kukulamba, unataka kubembeleza mboro ya Don Gray. Hey. Don Gray nishamuaga, sasa unidinye. Kamua, kamua. Kamua. Yawa, ata! I'm dying. Acha tu niweke akili. Akili yangu bado. Mpaka roho itoke. Don alikuwa anajikamua. Don alikuwa anajikamua. Si unaona saa yako na petit. Alone mambo. Mali safi nao ni matumbo, hata jakatwa. Sijui kama alikatwa juzi. Mali safi ni matumbo. Matumbo. Najua tu matumbo. Njoo ako nayo lakini ni 1 minute man. Dakika 2. Aje, hebu kuja nione hiyo kichwa yako. Siko poa. Ama utaki hivi? Kesho ni shule. Sawa. Enda utafute kwenye kitabu zako ziko.
Kitabu zangu sisi ni tulipewa homework nikacha zingine loka.
Umefanya hiyo mwaka? Nitaona nikimaliza. Enda kwa room yako. Yaani mnajua wanawake, ndio maana hata sitaki kuleta mwanaume mwingine tena. Mna count body count za watu. Ati Kenya Prince. Kenya Prince ako nayo lakini si romantic. Hajui kuguza matiti ya mwanamke. Hajui. Yeye anaingia tu kwa kuma pap, anaanza kudinya. Hiyo ndio Kenya Prince. Juu ni 2 minutes man, kuna kitu inakaa, yani ni ngumu, ni kubwa hivi. Janabi nayo kuna kitu refu. Lakini ana dance, ana dance kwa mwili yako, ana dance Prince Indah. Hajui kudinya ile like, namwambia aki nidinye hivi. Mi unajua mi huwezi kuja kwa life yangu uanze kunidinya venye unataka. Namwambia nidinye hivi na hivi, usidance. Nilikuwa namfunza by the way. Usidance sana. Kwa nini? Ukidinya mwanamke usikae kienyeji, uenyeji bado iko kwa akili yako. Ah, Gabu hata sitaki kumuongelelea huyo. John ni 2 minute man, ako nayo lakini dakika 2 amemwaga. 2 minute. Uko na nyege hujaridhika shamwaga. Kwenda huko. Oria tibi minyemo. Oria tibi. Kata weekend adwa nodhi onyama matin. Oria tibi minyemo. Kweli kweli. Pam, umepotea?
Niko poa, uko aje?
Niko poa.
Nimepigiwa simu hata ndio maana nimekutafuta. Nani? Apostle Ogochoni?
Ah, labda amenipigia simu yangu iko off.
Ako Kenya.
Ako Kenya, ameniambia tuende tumuone.
Amesema ana settle atume pin alafu anatuambia.
Sai.
Eh, amesema amenipigia saa hii saa hii tu.
Sawa, Nyamin. JJ. Ang'e ni ituo dino. Sawa, dong' ikona wachuo simba nie.
Hata akiruma nakwambia.
Haya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.